Nilipofika nilioneshwa ramani ya uwanja huu utakavyokuwa. Nimevutiwa sana na ramani ya uwanja wa Mashujaa. Uwanja huu utakuwa na migahawa ya kimataifa, utakuwa na kumbi za mikutano, utakuwa na vivutio vingine vya watu kupumzika na kupata burudani kama michoro ilivyoonyesha. Kubwa zaidi, utakuwa na mnara mrefu kabisa ndani ya Afrika yetu. Labda ujengwe mwingine kabla wetu haujakamilika, lakini kama wetu utakamilika mwanzo, utakuwa na sifa hizo za kuwa mnara mrefu kabisa ndani ya Afrika. Sasa hivyo basi, nitumie fursa hii kuielekeza Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wahusika wengine wote kuendelea kusimamia kwa karibu ujenzi wa mnara na uwanja huu wa Mashujaa pamoja na miundombinu mingine yote ikamilike kwa wakati na kwa viwango kama ilivyokusudiwa. Vile vile, Wizara ya Fedha ihakikishe kwamba inatoa fedha kwa kuzingatia mpango kazi wa ujenzi huu na kusiwe na ucheleweshaji wowote. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote wa kuwaenzi mashujaa wetu kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na utulivu wa nchi yetu na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kamwe, kamwe tusikubali mtu yoyote au kikundi cha watu kutugawa kwa kisingizio chochote kile. Tanzania ni moja na kamwe haitagawanyika.